Inatakiwa per day, kila siku amkumbatie mtoto wake mara mbili. Kumbatizi la baba ni tiba. Tena wataalamu wa afya wanasema umkumbatie mtoto mpaka atakapofika umri wa miaka 12, unamtibu akili yake. Kwa hiyo kumbatizi linaleta sakan, utulivu mkubwa kwa mwanamke, mkumbatie. Kwa hiyo sifa ya mwanzo, wanawake wanampenda mwanaume romantic. Wewe unayafanya haya? Yafanye uone hivi sasa, na hakuna cha kusema tushakuwa watu wazima. Mtume alivyokuwa mtu mzima, angalia different ya umri wake na Saida Aisha. Nitajieni mke mmoja tu wa Mtume alikuwa akidai sana talaka. Mashehe wa leo mbona mnadaiwa? Afu nyie eti ndio kopi ya Mtume kweli? Maamuma wa leo mbona mnadaiwa kweli? Nje mko kigezo na Mtume, sunna zenyewe ndio hizi. Au niambieni mke mmoja tu alikuwa hampendi Mtume, ila ukisoma historia kila mmoja alikuwa amekufa ameoza kwa Mtume Muhammad. Hizo ndio habari. Na huyo ndio mwanaume. Itakiwa mwanaume useme mimi ndo kiboko ya wanawake, hao wanawake wote kiboko yao ndo mimi. Hapa mambo kushindana, kutekeleza mapenzi kwa wake zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mzuri wenu sio mawaidha kama haya maneno mengi, ni yule mzuri kwa mke wake nyumbani. Mpaka akasema akmalul mu'minina imana, mtu mwenye imani kamili ni yule mtu ambaye tabia yake nzuri, wa altafahum bi ahli, ni mpole, latifun, wa altafahum bi ahli, ni latifun, ni mpole, ni mnyenyekevu kwa familia yake nyumbani. Unyenyekevu haufanani na kuwatia makonzi na kuwapiga. Tena mara nyingine unapigana kama na mwanaume mwenzio. Unapiganaje na mwanamke ndugu yangu Muislamu? Huwezi kupigana na mwanamke. Mwanamke nkubembelezwa. Sifa ya mwanzo chukua latifu. Sifa ya pili ambayo wanawake wanapenda, karimun, wanampenda sakhiyun, mwanaume mkarimu, mwanaume si bakhili, mwanaume mfuko usikushinde kwa mkeo. Wanawake wanampenda mwanaume ambaye akitoa fedha ya chakula na mazagazaga. Yani historia ilivyo, wanawake sifa yao wamekaa kwa ajili ya kupewa. Ndio maana wengi maskini wanaziniwa kwa sababu ya kuhonga, na kuna watu wanahonga balaa, na wewe miongoni mwao, Mungu akusamehe. Kwa michepuko umetoa zaidi kuliko kwa mkeo. Mkeo akikuomba 20,000 tu kesi, kule unatoa laki nzima, hata hujihurumii, mpaka unajisachi namna kama hii. Inakuwaje Muislamu? Mpe mkeo. Sio leo tunapika nini? Leo tunapika chipsi, hii hapa ya tomato, hii hapa, hata imebakia shilingi 10 unaitaka irudi. Wanawake wote tusidanganyane, wanampenda mwanaume karimu, mkarimu, mtoaji. Sio mwanamke, hata sisi wanaume hapa msikitini, kama kuna mtu hujamuomba kakupa, ukimuomba hakunyimi, anakupa, mtampenda, mtamheshimu. Hata kama yeye si shekhe si nani, akionekana yuko nyuma, mpisheni mzee aje asali hapa, si mtoaji? Mtoaji. Kwa hiyo wanawake wanampenda mwanaume karimu. Sifa ya tatu, wanawake wanampenda mwanaume nadhifun, na ndio Uislamu wenyewe. Wanawake hawampendi mwanaume mchafu, wanampenda mwanaume msafi, wanampenda mwanaume anayejua kujiweka. Tengeneza brother ndevu zako vizuri, tengeneza kola yako, usivae nguo piga pasi, hata kama ni kanzu ya zamani. Nywele zisiwe tim tim, jiweke vizuri, piga mswaki wako vizuri. Mwanamke ataka ukimkumbatia namna kama hii, huku kwenye ukola wa shati huku anasikia perfume inanukia. Wanawake wanapenda sana mambo kama haya. Haya yafanye kwa ajili ya mke wako. Wanaume wazuri wasafi anawaona huko TikTok tu huko, utaona anaangalia mabwana tu huko. Wewe unajiweka rafu rafu, hata kama wewe ni fundi gereji, ni kweli ni kazi nzuri ina pesa. Sasa ili tukuone unafanya kazi ya maana, ndo na oili zako unaingia nazo nyumbani. Tafuta overall lako la gereji, umemaliza. Mimi nilikuwa na fundi wangu akinifundisha zamani wiring. Huyu fundi nilikuwa namshangaa sana. Unajua kazi ya magari oili haziishi kwenye kucha muda wote. Ule muda wa kuondoka anasugua kucha, haibaki hata kitu. Na kati sisi wanafunzi tuondoka, yani utamjua mtu fundi gereji muda wote kucha chafu. Haina maana hiyo kabisa. Nguo zote ikitokea gari hapo hapo kashalala, mpaka anagombana na mke wake, mme wangu vipi, mbona maoili? Ambia ndio kazi zenyewe, hamna muda wa kulemba saa hizi. Sasa hakuna nguo za kazi.
Wanampenda mwanaume msafi. Sifa mbili za mwisho, sifa mbili za mwisho, na hizi sifa ni 20, lakini hizi 5 ili tuhifadhi tuondoke nazo. Sifa ya tatu, wanampenda mwanaume ambaye ni sabirun, wanampenda mwanaume mwenye subra, mutahammalun, mvumilivu, subra na uvumilivu. Yaani mwanamke ana matatizo, anaweza akakasirika na akapanda juu akakudai talaka, niache, naomba unipe talaka yangu. Sasa haimaanishi kwamba ni kweli anadai talaka, wallahi la, hadai talaka huyo, anataka kukuonesha. Isipokuwa wanawake si mafasaha, wanawake hawana ufasaha wa kuzungumza. Si unaona mambo ya kesi, Allah anasema apatikane rajulaini minkum, wanaume wawili. Hakuna wanaume wawili, basi rajulun wa mraatani, then fatudhakir ihdahuma al-ukhra, wale wanawake wapatikane mwanaume mmoja na wanawake wawili. Ina maana vichwa viwili vya wanawake wawili ukivichanganya ni kichwa kimoja cha mwanaume. Mwanamke hawezi kutoa ushahidi peke yake mahakamani aseme mimi nasema hakimu niliona, si hivi. Mara nyingine mama aonesha tukio ilikuwaje, unamkuta anaanza kulia, anajikanyaga. Basi Allah asema fatudhakir ihdahuma al-ukhra. Basi huyu akisahau, huyu dada Mwajuma haikuwa hivi, ilikuwa vile, ilikuwa vile. Hakimu anapata maelezo. Sasa huyu si mbainifu, mara nyingine ana kitu moyoni anataka kukitoa, hawezi, anaanza kutumia lugha za ishara, nipe talaka yangu, hataki kuachwa. Ushamzalisha watoto 10, aende wapi huyu saa hizi? Kuna maisha zaidi ya hapa. Anakuonesha kivitendo, hili unalolifanya si sawa, limenikera, kwamba badilisha. Sio na wewe sasa utaka talaka yako, nipe nimwandikie, shadai sana, nipe nimwandikie. Hawamtaki mwanaume huyu, naomba talaka yangu. Usiashumu huyu kweli anataka talaka, wanamtaka mvumilivu, hula mbivu. Ah, basi mke wangu talaka ya nini? Subiri basi, ngoja nikwambie. Utaona ukimtuliza akishuka chini, mkielewana kisha sahau. Sijui kwa nini nadai talaka mume wangu, naomba unichukulie kama mwana, usije ukaniacha. Unajua mimi baba fulani nakupenda. Sasa mke wangu ukinipenda ugomvi lazima utaje talaka. Haya mambo yao. Lakini wewe kidogo tu, namwacha mimi. Umeacha wanawake 10 mpaka sasa hivi. Hawampendi mwanaume huyo mwenye jazba za kike, wanamtaka mwenye jazba za urujula za kiume. Sabirun, mwanaume mvumilivu. Sifa ya mwisho, wanampenda mwanaume shakhsia, anachukua maamuzi yake mwenyewe. Wanampenda mwanaume mwenye maamuzi, yani mwanaume yule ambaye sio ndoa kashikilia dada, sio ndoa kashikilia mama, ndoa imeshikiliwa na familia. Kwa hiyo kuna mtu akisema jambo tu uko tayari kwenda kukosana naye. Mama akishasema leo msiende out, usiende na mke, maana kuna baadhi ya wakwe wengine wanaziingilia ndoa hatari, na hii si sawa. Mtu ataka kutoka na mkwewe, msitoke leo, mimi natoka mimi leo. Ayo ndio kishasema basi hatuwezi kutoka. Brother kashasema tukae hapa hapa. Hapana, wanawake hawapendi hivi, hasa kwenye ukewenza. Wanawake wanampenda mwanaume aliosimama sawa sawa, sio akishasema bi mkubwa tu huyu mdogo hana haki, usiende kulala huko. Haya basi, samina wa ata'na, tumesikia tumetii. Hawampendi mwanaume anayeyumba yumba. Mtume kasema msiwe kama bendera mnaenda huku na huko. Mwanaume simama imara, wewe ni simba, usiwe unatamili unayumba yumba. Wanawake hawampendi huyo, wanampenda mwanaume mwenye maamuzi yake mwenyewe. Hizi sifa tano tukome nazo ili Ijumaa isiwe ndefu, lakini pia tusiyasahau, lakini pia tubadilike. Ukirudi nyumbani sema hivi, sifa ya kwanza ilikuwa nini vile? Uromantic. Sifa ya pili ukarimu. Sifa ya tatu bwana usafi. Sifa usije useme akatutukana bwana, unaona hivi nilivyovaa, hasa mimi anaongea hutuba kanitolea macho kama mimi si mtu yule. Hapana, haina maana hiyo. Ijumaa ijayo si hutubu mimi, lakini khatibu ajaye kama yuko hapa waulize watu waliofanya mambo haya, wallahi utakuta mapenzi makubwa yamepatikana na wake zao. Watu wengi tuna magomvi mengi na wake zetu, na hata tukizungumza hatuna maelewano. Mtu mmoja alitoa muhadhara wa ndoa kama hivi, kisha akauliza, jamani, ndio nimesema nilioyasema, nani na nani ana mapenzi na mke wake wanapendana, anyoshe mkono juu. Basi watu wote wamenyoosha. Asemaye matatizo ya ndoa tunayoyasikia kwenye mabaraza, mnanidanganya. Sasa nafanya tafiti, kila mmoja Achukue simu yake alafu atume neno moja tu kwa mkewe, amwandikie I love you so much, amwandikie nakupenda mke wangu, amwandikie maneno haya tu basi. Kila mmoja katoa simu yake katuma, anajua yameisha, asema sasa kabla majibu hayajarudi badilishaneni simu, kila mmoja mpe jirani yake simu yake, tusubirie majibu. Umeona kivumbi hicho, kila mmoja akampa mwenzie. Sasa message za siku ta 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 ta, yule bwana akasema haya zisomeni. Message ya mwanzo iliyorudi, mwanamke akajibu makubwa, madogo yana nafuu. Unaona sasa mtihani huu. Mwingine toba ya ilahi. Mwingine kauliza kwani we nani? Samahani, hajazoea, hajazoea. Mwenyezi Mungu azilinde ndoa zetu inshallah. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'id billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar. Ibadallahi ittaqullaha min sama'il lagwi wa fudulil khabar wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi wa nafsihi wa thanna bimalaikatihi almusabbihati wa qudusi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insi. Wa qala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhil asli al-ariqi wa ala ammayhi al-mu'azzimain 'inda Allahi wan nasi al-mutahharain min ad-danas wal arjas Abi Ammara al-Hamzata wa bil Fadl al-Abbas wa ala baqiyati al-asharati al-mubashshara alladhina bay'uhu tahta ash-shajara, Talha al-Fayyaz wal-Hawari az-Zubair wa Sa'd al-Huda wa Sa'id al-Khair wa Abd ar-Rahman az-Zaki Shakir wa Abi Ubaidah az-Zahid az-Zahir ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin ونكس عداءك عداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. وربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة.